Wapendwa katika Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Leo ikiwa ni Ijumaa katika juma la saba la Pasaka, karibuni tafakari masomo ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Walipokwisha kula, Yesu alimwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amin, amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana, ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako. Lakini utakapokuwa mzee, utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, "Nifuate." Neno la Bwana. Lisha, tunza kondoo wangu. Sehemu ya Injili tuliyosoma, Injili ya Yohane sura ya 21 aya ya 15 mpaka ya 19, ni tukio la kipekee ambalo linatokea baada ya ufufuko wa Yesu anapoendelea kuwatokea mitume wake. Tunaambiwa baada ya kula, baada ya kupata kile kifungua kinywa, Yesu anaanza kumuhoji Simoni Petro juu ya upendo wake. Na labda tukiunganisha na lile tukio la Petro kumkana Yesu wakati wa mateso yake, Petro alimkana Yesu mara tatu, na Yesu mara tatu anamuuliza Petro kama kweli anampenda. Petro anajibu katika hali ya ubinadamu kwamba anampenda, lakini ile mara ya tatu inamtafakarisha zaidi, anahuzunika na kisha anasema, "Bwana, wewe wajua yote." Nini maana yake? Kwamba siwezi kujifanyisha, wewe unajua. Ndiyo nilikukana. Hofu ya kibinadamu, tabia ya kibinadamu, pale ninapozidiwa aidha kumkana au kumkimbia au kujificha kwa yule ambaye ninampenda. Lakini ukweli ni kwamba ninakupenda. Kumbe katika Injili hii tuliyosikia, Yesu anaanza kwa kumhoji Petro juu ya upendo wake kwake na kisha kumkabidhi kondoo zake. Hii ni ishara ya kanisa linalosamehe na kuwaponya watu wake. Kumbe tendo lile la mahojiano kati ya Yesu na Petro na kama tendo la toba na msamaha. Petro alikana mara tatu na Yesu anamhoji mara tatu. Anamponya katika kila kano na anamkabidhi kwanza alilishe kondoo zake na pili awatunze kondoo zake. Kanisa analokusudia Yesu au alilokusudia Yesu ni kanisa lenye kutoa msamaha na kuwaimarisha watu wake. Kwamba tunaposamehewa, lengo sio kutudhalilisha, sio kutufedhehesha, ni kutuimarisha. Na hilo ndilo kanisa ambalo Yesu anatamani kuliona au analomkabidhi Yesu, kwamba kwa mfano huu wewe nawe uwaponye Uwasamehe wengine. Kama tunavyosoma baadaye katika maandiko matakatifu, Peter anabadilika na anakuwa kiongozi wa mfano kwa wengine. Tukisoma katika Matendo ya Mitume, masimulizi yale ya Matendo ya Mitume, tunaona ushujaa na uimara wa Petro katika kulilisha na kulichunga na kuwachunga kondoo wa Mungu. Petro anawalisha wale waliomfuata Yesu kwa maneno au kwa neno la Mungu. Anawachunga, anawalinda, anawaongoza. Na hii ndiyo matokeo ya msamaha wa kweli au uponyaji wa kweli. Wapendwa taifa la Mungu, tuwe tayari kubadilika na kuishi wokovu wetu tunapopokea msamaha na uponyaji wa kimungu. Kwa maana haitoshi tu kukiri kwamba nampenda Mungu, haitoshi tu kusema kwamba nampenda Yesu, kama sijakubali ule upendo unibadilishe, kama sijakubali ule upendo unifanye upya. Upendo wa kweli na daima upendo wa kimungu hubadilisha, huponya, huuisha. Leo pia tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Filipo Neri. Filipo Neri anajulikana kama mtakatifu wa furaha. Yeye alipomfuata Kristu, yeye alipopewa daraja la ukuhani, alishuhudia upendo wa Mungu kwa furaha na matumaini. Daima aliwakimbilia watu na kuwalisha. Aliwakimbilia watu na kuwahudumia. Aliwakimbilia watu na kuwatunza. Na hasa zaidi katika sakramenti ya kitubio. Mimi na wewe tujiulize, je, tunawalisha, tunawatunza kondoo za Mungu? Au sisi ndo chanzo cha kuwaharibu kondoo za Mungu? Yawezekana matendo yetu, maneno yetu na namna ambayo tunaishi maisha ya kila siku, tumekuwa kikwazo, tumekuwa chukizo kwa wale ambao tunawahudumia. Mimi kama padri, mimi kama mlei, mimi kama baba au mama wa familia, nina haki ya kujiuliza, je, ninawalisha na kuwatunza kondoo ambao Mungu amenipatia? Kwa tuwe tayari kuwalisha na kuwatunza kondoo wa Mungu tuliokabidhiwa, maana tutaulizwa tusipotimiza wito huu. Petro alitimiza sehemu yake. Mimi na wewe tunaalikwa kutimiza sehemu yetu. Usiseme mimi sio askofu, usiseme mimi sio padri, usiseme mimi sio mhubiri. Katika nafasi yako unaitwa kulilisha, kulichunga kondoo wa Mungu. Hayo kwa nguvu zetu za kibinadamu, kwa akili zetu za kibinadamu hatutayaweza. Novena hii ya Pentekoste ambayo inaendelea itusaidie kufungua mioyo na akili zetu, kufungua utashi wetu, ili Roho Mtakatifu aweze kutufundisha namna sahihi ya kuwalisha, kuwatunza na kuwaongoza kondoo za Mungu, hasa katika ulimwengu huu wa leo ambao umejaa kila aina ya mafundisho, umejaa kila aina ya changamoto, umejaa kila aina ya sauti za wachungaji. Tuna wachungaji wengi wenye mafundisho ya kila aina. Sisi kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutakuwa na mafundisho sahihi na malezi sahihi kwa wale kondoo ambao Mungu ametusaidia. Kama vile Paulo anapowaandikia Wakorinto, lakini pia Warumi, kwamba hakuna mtu anayeweza kusema Yesu Kristo ni Bwana isipokuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kumbe sisi kama wafuasi wa Kristo tutaweza tu kama vile Mtakatifu Filipo Nero kuwalisha na kuwatunza kondoo wa Mungu tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.